Sawa, ai bana, tumekutana na ndugu yetu Omari Marioo amekula dili bwana.
Yeah.
Sasa huku tuko huku tumetoka kwenye mambo ya mikataba mzee wangu. Tuambie sasa kiasi gani leo. Sasa ni kwaje?
Poa sana, mambo vipi?
Uko poa?
Niko poa sana.
Bwana hongera.
Nashukuru sana sana.
Umepata dili, labda watu wanataka kujua ni dili lako la ngapi ili uko kama Marioo?
Officially ni ya pili. Yes, ya pili.
Baada ya
Baada ya Tigo inakuja ya Parimatch.
Okay.
Yes, yeah.
Sawa. Labda watu wanataka kujua utawatendeaje haki ndugu zetu hawa wawili. Huku uko na Tigo, uko na Permit na nahisi hayaingiliani. Kazi yako kubwa itakuwa nini huku na huku?
Kazi yangu mimi ni balozi, kwa hiyo nafikiri kazi ya balozi kwenye kitu husika kinafahamika. Kwa hiyo kazi yangu ni kuiwakilisha Parimatch lakini na Tigo pia, kwa sababu ni kampuni ambazo haziingiliani kwa namna yote, lakini nafikiri nitafit kila sehemu na nitatenda haki.
Na huko kwenye makusanyo, kukusanya mtonyo wa kutambulisha hapa.
Yeah, sure. Na sio album ni bomb.
Ni bomu.
Yeah.
Okay. Sawa, ulilizungumzia sana kupitia Insta story zako kwamba ngoma ulizonazo mzee wangu sio za kitoto sana.
Yes.
Labda kwa nini unaanza na mkwara kama Marioo?
Nitagusia kidogo tu kwa sababu sio siku husika. Kama nilivyoambia kwamba nitawaita kwa ajili ya album kwa sababu ndo iko kwenye yani mwisho mwishoni kabisa.
Yeah.
Kwa hivyo itafaa tuitane sehemu nzuri tupate hata lunch na nini tuongee kuhusu album, then tuwape album yao. Na unajua tofauti wa album yangu na nyingine. Unajua album mimi sijaichukulia kama ni nyimbo zilizobaki ndo nazitoa kwa pamoja ni album, hapana. Mimi album yangu kila ngoma inaweza katoka kama single, yani inaweza kujitegemea.
Okay.
Kila ngoma ina misuli na miguu na mikono, inaweza kutembea, inaweza kukimbia. That's why inasema album yangu ni noma, yani ni noma. Na nyinyi mnajua leo ambavyo kila siku nimekuwa na tease kuhusu album, huu mwaka sasa hivi ushapita. Kwa hiyo nimekaa vizuri na nimeweza kutengeneza album, na kwa muda mrefu sana nimekuwa sionekani, sifanyi show kwa sababu nilikuwa busy na album na najua kwamba album ni kitu kikubwa sana.
Okay.
Kwa hivyo sitaki kwenda mbali sana kuhusu album kwa sababu leo ni siku ya Parliament. Niwaambie tu kwamba album yangu mimi ni noma. Na yes.
Tumeona baadhi ya wasanii wengine mara nyingi waga wakitaka kutoa albamu, wakisikia msanii mwenzake anatoa album wanakuwa wagumu sana kutoa.
Yeah.
Na kwa mfano ikitokea labda msanii muda huo anataka kutoa album na wewe unataka kutoa album, kwako ipoje?
Mimi kwangu iko tu poa kwa sababu unajua mpaka mtu anatangaza tarehe ya kutoa album, maana hiyo washaisema kwa ndani muda mrefu sana, washapanga. Na siamini kwamba kuna ile ya kwamba anatoa album bwana sisi tumwekee mbele, hiyo siamini.
Okay.
Kwa hiyo mimi muda mrefu natangaza kuhusu album, lakini kuna watu wamekuja hapa kati wametoa album, na sidhani kwamba wametoa kwa sababu yangu mimi. Najua tu ni ratiba zao na watu, unajua siku ina masaa 24.
Yeah.
Hawezi kusikiza tu ngoma za mtu fulani peke yake, lazima watasikiza huku, watasikiza huku. Na kama kweli nimekaa chini na nimetengeneza album ambao najisifia kabla sijaitoa, basi watu wataisikiza muziki wangu na wataenjoy pia.
Sawa, weekend iliyopita tulikuwa na weekend kubwa sana kwa sababu album mbili ziliachwa. Of course album moja, alafu moja ni EP ya Mbosso. And tumeona ulihudhuria kwa Mbosso. Kwanza comment zako ni zipi kuhusiana na EP ya Mbosso, alafu pia kuhusiana na album ya Harmonize. Wote ni washikaji zako I think.
Zote ziko poa. Ziko poa, lakini kuna EP na album zao, lakini kuna album yangu pia. Yes.
Hiyo ni tofauti sana.
Yeah.
Wewe unawaambiaje kwamba?
Nafikiri watu waende kusubiri tu. Nitangaze tarehe, tutoe kimbunga.
Kwa kutease tu labda kuna international artist ambaye pia kwenye albamu yako?
Yeah, of course.
Sawa, juzi pia tumeona umeroll sana na Diamond, umeenda mpaka kwa Jux, lakini pia mlianzia kwa Mbosso. Ni nini ambacho labda kipo kati yako na Diamond? Unategemea labda kuona collab kwenye album au?
Sasa nafikiri tungeishia hapa kuhusu album. Tusubiri album ikitoka, tuone kwa nani na nani, lakini niwape tu, niwaambie tu kwamba album yangu ni kali.
Okay.
Yes.
Sawa, tunataka kujua vibe ilikuwaje wewe Jux, Diamond na nini? How was it?
Ilikuwa poa. Yeah, it was good. Yes.
Kama utajali, Omari, kwa imani yako kwenye
Kumbuka kwamba pale mechi wanacheza wanashinda hiyo.
najua,
Yeah.
Sawa, tuko kwenye parliament.
okay, sawa, kwenye michezo ya kubashiri kwa imani yako hii ikoje?
Yes. Watu wanacheza wanashinda.
Nadhani hujaelewa swali langu. Wewe imani ya dini namaanisha.
Imani ya dini unamaanisha?
Imani ya dini. Masuala ya dini wewe niachie, sababu ya ni masuala yangu mimi na imani yangu.
Utadili nayo.
Mimi imani yangu naamini kwamba Mungu yupo na Mungu ndo mwenye kila kitu.
Okay.
Na hii naamini kwamba ile riziki pia yeye ameimwagia baraka zote mimi kuipata.
Unajua kwa sababu gani nimekuuliza hilo swali? Tulimwona Alikiba Kenya aliulizwa kuhusiana na issue ya michezo ya kubeti na akasema yeye imani yake haimruhusu.
Oh. Yeah, ni King Kiba. It's me Marioo. Yes, kwa hiyo
Sawa, toa comment kuhusiana na ngoma yetu ya hii mpya, latest song. Watu wanajaribu kusema kwamba moto wa Marioo kama Umepungua kimtindo hivi, tulitegemea mahiti mahiti mahiti, lakini hii imekuwaje baba?
Nafikiri mnanifuatilia vizuri na official release yangu ya mwisho ni DRX. Hii ngoma nyingine ni nyimbo yangu tu mimi mwenyewe, ni ipo tu, kwa hiyo nimeamua niweke kwenye platform na sio official song. That's why huoni link yake kwenye bio pale.
Oh. Ah, okay. Sio kwamba ulihofia labda dundo lime nani?
Yes. Ah, no. Mimi sijawahi kuhofia chochote.
Ah, okay.
Ukitaka kuamini hilo, subiri album inakuja.
Sawa, ni tarehe ngapi leo?
Nitawaambia, that's why nasema kwamba nitawaita.
Itakuwa na ngoma ngapi labda?
18.
18.
Yes.
Wow.
Ya tatu au nne zitakuwa zimetoka, afu nyingine zitakuwa zote mpya.
Inakuwa na ugumu gani msanii kutengeneza album? Tumeona Harmonize katoa album tatu ndani ya miaka 3. Tuzungumzie kwa kweli.
Noma sana kwa sababu kwa mimi, lakini kwa sababu mimi sijui watu wanavyofanya na nini na nini, lakini mimi kwa sababu nilikuwa nataka kuhakikisha kwamba kila ngoma kwanza naipenda na kila ngoma itakuwa na picha na sura nzuri kwa watu, hilo tu. Kwa hivyo lazima nitumie muda mwingi na nini. Asanteni pale mechi wanacheza wanashinda.
Asante.
Yeah.
Thanks sana kwa time yako.